Bwana, sasa nguvu moja mbona sauti haitoki? Simba! Kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi Profesa Dos Santos, napenda kutoa shukurani kwa klabu ya Simba kwa maana ya uongozi, wanachama pamoja na bodi ya wakurugenzi kwa kuona kwamba tunaweza tukashirikiana na sisi TFS katika kuashiria umuhimu wa mazingira kwa kupanda miti. Sisi TFS, labda tu niwaambie, sisi TFS huwa tunafurahi kwenye misitu yetu akiwepo simba, kwa sababu anapokuwepo simba kwenye msitu, misitu inakuwa salama, shughuli za kibinadamu zinapungua, uharibifu wa mazingira na wenyewe unapungua, kwa sababu uwepo wa simba akiunguruma eneo la msitu, hivyo vitu ambavyo nimevisema ikiwepo vilimo vya kuhamahama visivyofuata sheria, ukataji wa miti na wenyewe unapungua. Kwa hiyo kwa kiashiria hiki cha leo cha Simba kuamua kupanda miti eneo la mjini, inamaanisha kwamba Simba kama klabu imeona umuhimu wa sisi watu ambao tunakaa mjini kufurahia kivuli. Hatuhitaji simba mjini, ila tunahitaji kivuli. Kwa hiyo hiki kiashiria cha leo cha upandaji wa miti sisi kama TFS tumekifurahia sana, na ningeomba uongozi wa timu ya Simba ili isiishie hapa, tuendelee kupanda miti kwa miaka ijayo au kipindi kijacho kadiri mtakapokuwa mkipata nafasi. TFS sisi tupo kila wilaya, kwa hiyo inaweza isiwe mjini, lakini tunaweza tukaenda hata wilayani tukafanya hili zoezi la upandaji miti pamoja na klabu ya Simba. Kama jinsi kauli mbiu ilivyo, Simba nguvu moja, tunaamini pia TFS na Simba tukiunganisha nguvu, basi tunaweza tukafanya mambo makubwa katika kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa ya utulivu na inakuwa ina hali ya hewa nzuri kwa ajili ya manufaa yetu. Nimefurahi sana kumsikia Mwalimu Mgunda akihusisha uhusiano wa upandaji miti pamoja na upatikanaji wa maji. Hilo ni jambo la msingi sana. Kama mnavyofahamu, hali ya mazingira siku hizi imekuwa ikibadilika mara kwa mara, mvua zimekuwa ni nyingi, mafuriko kama mlivyoona mwaka huu Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa kamishna wa uhifadhi ningetia rai kwa wananchi pamoja na klabu nyingine kuiga mfano wa Simba kwa kuanza kupanda miti maeneo ya mijini, na hiyo itatusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Na nisingependa niwachoshe, ninajua leo mna safari kwa ajili ya kwenda kuwakilisha timu kwa ajili ya kucheza, lakini niendelee tu kusisitiza kwamba sisi kama TFS hii miti ambayo tumeipanda pamoja na klabu ya Simba tutaitunza na tutatamani wakati mwingine mtakapokuja mfike tena maeneo haya na tupande tena miti mingine. Simba! Niwatakie safari njema na Mungu awabariki klabu ya Simba, wanachama na bodi ya wakurugenzi. Kombe mwaka huu ni la kwetu hata kama iweje.